Mkono wako mmoja weka kwenye moyo wako. Kila mmoja hata uliyekaa naomba usimame, asiwepo mtu hata mmoja aliyekaa kwenye kiti. Hii ni ibada kubwa. Ukishasikia Mungu amefika mahali, sio ibada ya kitoto, ibada kubwa. Sema saa zingine tu unaingia kanisani akili yako imeshikwa, lakini wale ambao walikuja kuabudu, yuko hapa mfalme na bado hajaondoka. Na mimi nauona uaminifu wake, na sijizuii kusema ya kwamba mtakatifu yuko hapa leo. Ukisikia Mungu anashuka mahali, manake watu hao wameaminiwa. Na kama Mungu ametuamini akaamua kuja mwenyewe, sisi ni nani hata tuache kusema asante? Sisi ni akina nani hata tufumbe vinywa vyetu tujizuie hata kumwambia asante? Sisi ni akina nani? Lakini Mungu ametuamini, ameliamini kusanyiko lake, amekuamini wewe. Hajaja hapa kwa ajili ya hivyo viti, wala hajaja hapa kwa ajili ya chochote, lakini amekuja kwa ajili yako. Maandiko yanasema aliposikia sauti za Waisraeli, kwa sababu majira hayo walikuwa wameaminiwa, Bwana akasema na tushuke tufanye kitu kwa ajili yao. Kuna majira Bwana anawaamini watu wake. Haijalishi unaweza kukaa utumwani miaka mingapi, haijalishi unaweza kuachwa miaka mingapi, lakini anasema kwa kitambo naliwaacha, kwa kitambo naliwarudia. Bwana yuko hapa, ametuamini leo, na kwa kuwa ametuamini, lazima mioyo yetu imwambie Baba, asante kwa kuja. Hatuna tunachoweza kumlipa. Come on, Jesus. Ni wewe Baba, ni wewe. Tuliabudu majira yale vitu visivyonena. Wengine tuliwaendea waganga, wengine tuliwaendea wanajimu, wengine tuliwaendea wasoma nyota, wengine tulichanjwa chale, tulifikiri huko kuna msaada, lakini baada hatukuona msaada. Neno la hekima tangu liliposhuka, tukamjua aliye mtakatifu. Yeye pekee anaweza, yeye pekee anaweza, yeye pekee anaweza. Majira kama haya, hapo ndipo vipawa vya manabii vinanyanyuka. Watu wanatabiri katika uwepo wa Mungu, na nawaona watu zaidi ya mmoja ndani ya vinywa vyenu likiwa limewekwa neno la kinabii. Naona neno la kinabii linaachiliwa, na si ofisi ya nabii, lakini ni karama ya kinabii inaachiliwa sasa. Naona watu wakitabiri kwenye uwepo, wakiliinua kanisa, wakilitia moyo kanisa kwa neno la kinabii. Nawaona watu zaidi ya mmoja, neno la kinabii likiwa limebisha hodi kwenye moyo wako. Naiona neema ya kinabii, naiona neema ya kinabii, naiona neema ya kinabii, naiona neema. Jesus. Yuko katikati yetu Bwana. Naiona neema ya macho yako, kuna neno nalisikia, na hilo neno linatoka kwenye moyo wa Mungu. Jesus. Tulia mwanangu, zungumza. Tulia mwanangu, kuna kitu Mungu anaweka ndani yako. Bwana anasema ni kama mto ufurikao amekuja leo. Katikati ya watu kule kuna mtu mmoja naona anakamatwa na neno la kinabii. Katikati ya watu naiona neema inatoka, nairuhusu kutoka kwenye madhabahu kama mto uliofurika. Jesus. Jesus. Jesus.
Come on, come on, come on, come on, come on. Inua mikono yako tena. Naiona neema inasafiri. Naona watu wanajazwa karama. Naona vipawa vinainuka. Naona karama zinainuliwa. Vipawa vinainuliwa. Jesus. Jesus. Jesus, Jesus. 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 Inua mikono yako, usione uvivu mbele za Bwana, wala usione uvivu hata watoto nyuma. Naona karama zinatoka kule nyuma, naona vipawa vinatoka pande zote. Naiona neema, naiona neema, naiona neema, nami nairuhusu, nami nairuhusu. Inagusa wa kwanza, inagusa wa pili, inagusa wa tatu, inagusa wa nne. Jesus. Karama inagusa watu, hiyo karama inagusa watu, naiona karama inagusa watu. Thank you Lord. Lakini wakati karama inatembea, kuna mtu mmoja naona una shida kwenye tumbo lako. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Neema hiyo iguse maisha yako. Na waona wengine wawili pale nyuma, umekamatwa wewe, laana ya kitovu. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Jesus. Ukiwa umeinua mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Tamka, sema tena Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Maanisha kile unafanya, sema Bwana Yesu. Inua mikono yako kabisa kwa kusarenda, sema Bwana Yesu, wewe ni mfalme, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Wewe hudumu wa kuaminiwa, wewe hudumu wa kuaminiwa. Hata siku ya leo nimeuona wema wako, nimeuona uzuri wako, nimeuona uaminifu wako. Hawa wanataja farasi na hawa wanataja magari, lakini mimi leo nalitaja jina lako katika jina la Yesu. Nalitaja jina lako, nalitaja jina lako, nalitaja jina lako, nalitaja jina lako, nalitaja jina lako. Wakati unalitaja jina la Yesu, utasikia kwenye mwili wako kama kulikuwa na vitu vinatembea ndani ya mwili. Utasikia kama unasisimka mwili mzima. Itakuwa ni neema ambayo Mungu anaiachilia ndani yako. Yako kinaanza kuinuliwa tena kwa upya. Sema Bwana Yesu, naiona neema yako, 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 naiona neema yako. Siku ya leo, siku ya leo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpe Bwana utukufu wa makofi yako katika jina la Yesu. Mpe Bwana utukufu wa makofi yako tena. Shangilie tena kwenye uwepo. Wakati unamshangilia, zungumza maneno mawili matatu ya kunena kwa lugha. Nena kwa lugha. Kuna watu wengine hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ndani yako Bwana anaweka tamko. Nena kwa lugha mliojazwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kantariando robo sherebe kuri kabailabo. Rapa shekenta robo kuri kantara baba. Ropo shekenta baba kuri. Nena kwa lugha, usizungumze kwa maneno ya Kiswahili. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, fungua kinywa chako. Rama mama, raba baba, robo bobo, raba baba baba, robo bobo, sharaba Anza kukaa kwenye kiti chako cha utukufu. Amani iwe kwako.